Folio number. Sasa mawasiliano yamefanyikaje?
Kutoka
Eh?
Zipo.
Zipo wapi? Iko mbili tu hapa, C1 2. Tia. Alafu hizi zingine, hii ndio hiyo hiyo moja.
Hii ni folio moja na hii, alafu kuna folio ya 3 hapa iko.
Iko wapi? Wapi imeandikwa namba 3?
Hii ni namba 4. Reference number 4.
Ah, hii reference ya barua bwana wewe. Mimi nauliza folio number. Na hii naipokea ni 15. Hizo. Umepokea tarehe 13 mwezi wa 11, lakini kuna mawasiliano yamefanyika tarehe 16 mwezi wa 12, lakini haya ya tarehe 16 hapa yako wapi? Kwenye file.
Unaona nimerefer hii hapa inamrefer folio 4 ambayo ndo hii kwamba kadiria kodi.
Hii sio folio 4 bwana, hii this is 2. Hii ilitakiwa kuwa 3. 4 iko wapi?
Samahani mkuu. Yaani kwenye hizi tunavyoziandika hizi kumbukumbu namba, ile namba slash ya mwisho ndio inakuwa ndio folio namba ya hiyo folio.
Sawa. Sasa ulivyoelekeza 16.
Sasa kwa mfano nilivyoelekeza folio 4 ambayo ndio hii hapa, nielekeza huyu akadirie kodi. Nilimwelekeza huyu afisa hapa akadirie kodi. Ndio alipokadiria ndio hizo hapa anakadiria.
Acha uuni bwana. Hapa haurifai reference number ya barua. Never. Unarifaa folio number ambayo inakuwa iko hapa, au kama kuna comment umepewa unarifaa. Mbona hapo umeweka folio 2 na folio 2 ni hii hapa? Kwa nini hukuweka namba za hii? Mbona umeweka folio 2 na ni hii hapa? Hapo umecommunicate tarehe 16 mwezi wa 12 2015. Nyaraka iliyoko mwisho ni ya tarehe 13 mwezi wa 11 2015. Sasa hii ilihusu hii. Inayo yenye mahusiano na hii iko wapi?
Mfano hii ndio maana hata hapa chini utakuta kuna hii maelekezo haya yapo pia na hapa. Tafadhali kadiria kodi ya kiwanja hiki na kodi ya kiwanja hiki.
Yako wapi? Alipelekewa nani?
Alipelekewa na nani Msameni.
Ehe, Sam Samini alijibu wapi?
Akakadiria hapa akasema kodi ya kiwanja hiki ni hii, malipo yawe na nini, akakadiria hapa.
Ehe, alipokadiria iko wapi? Imelipwa iko wapi?
Sasa hajayalipa tuka assess yote haya.
Lini?
Ndio hao ambao tumewa baada ya kukadiria iko hapo tutakuwa alipe jumla ya kiasi gani.
Ehe, alafu mhusika amepewa.
Taarifa tumewapelekea kwa njia ya ujumbe wa simu na nini.
Ehe, mliopeleka iko wapi?
Yaani tulichokuwa nafanya tuliziorodhesha kwenye kila kata zile wale watu ambao wameomba hati na namba za viwanja vyao na gharama zitakayo kulipa, then tukaandaa ile list tukapeleka kata. Kuna list ambayo tuliweka tukapeleka kwenye kata.
Barua iliyokuwa inaonyesha amepeleka kwenye kata, hiyo orodha iko wapi?
Kulikuwa ni list tu ya pamoja ya wale walioomba hati ambao tulipeleka.
Inaendaje? Yaani hoja yangu ya msingi ni mawasiliano ya kiserikali.
Sawa.
Kwa sababu kama ni orodha ungekuwa umeiweka hapa, au kama ile barua iliyokwenda kwenye kata ikionyesha na orodha ile iliyokwenda, sawa? Inaweza ikawa iko barua yenyewe na orodha imekaa sehemu, au iko barua yenyewe inayoonyesha, kwa sababu kwenye kata imekwenda. Sasa hapo unaposema umepeleka kwenye kata, mimi najuaje kwamba hapa umefanya mawasiliano na kata? Na najuaje kwamba huyu mmewasiliana naye ili aje kulipa? Hakuna mawasiliano ya moja kwa moja yaliyokwenda kwa mhusika. Unanielewa? Hey, mawasiliano ya serikali yanafanyika kwa barua. Simu tunafanya kurahisisha, lakini lazima baadaye document. Sasa hapo ukiniambia mmepeleka orodha na hakuna inayoonyesha barua imekwenda kwenye kata, au nionyeshe basi barua mliyopeleka kwenye kata na ile orodha ya kuwataka hawa waje walipie,
Orodha ni ofisini.
na barua iko wapi?
Yaani list tu.
Tusifanye kazi kwa mazoea tu kwamba ili mradi tunafurahisha. Hapana, badilikeni. Hatuwezi kumaliza changamoto za ardhi kama hatufati taratibu za mawasiliano pia. Unamhitaji aje alipe. Sasa sisi hapa tunaweza tukasema tunampeleka kwenye baraza adaiwe, kumbe hana hata mawasiliano. Unaenda kubandika kwenye kata, umemaliza. Unampataje huyu? Uwe na ushahidi pia kwamba hata muhusika tumecommunicate naye. Umempigia simu sawa, lakini wapi hata panapoonyesha kwamba nimefanya mawasiliano ya simu? Haipo. Si lazima dokumenti. Kwa hiyo hii mambo mengine tunawalaumu wananchi bure, lakini ni sisi wenyewe hatuna mawasiliano nao mazuri. Tunaelewana? Badilikeni. Kazi za serikali zinakwenda kwa maandishi, haziendi kwa kufikirika tu.
Tendeni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.